Eh bwana. Ah, nimehamishwa kikazi sasa hivi nipo Morogoro. Na wiki ya pili sasa hivi hapa Morogoro. Hamna mshahara ule ule hauwezi kupungua. Mshahara ule unapewa 250,000. Na kampeni zikiisha tu mshahara unazidi. Sasa darasa la saba unataka nipewe milioni kweli? Elimu ya darasa la saba kweli? Eh bwana.
Hebu ingia hapo babu wewe.
Subiri dakika mbili. Kuna tatizo kidogo.
Za saizi kiongozi.
Salama, karibu.
Sogea huko.
Dakika mbili.
Sogea huko. Kweli kipaka wewe Firauni. Aro kiongozi. Vipi lakini kwema?
Kwema.
Bwana kuna ile kijana kiukweli nilikamata huko mtaani. Hili kijana limeleta tabia za ovyo mtaani.
Hebu niangalie usoni wewe.
Mwangalie kiongozi.
Asante.
Niangalie usoni, nimemuona.
Bwana kiongozi, umeliona hili jamaa?
Ndio.
Hili jamaa bwana. Yaani lina tabia za ajabu kwa sababu hizo tabia kwa hapa duniani tabia za shetani. Unaona bwana?
Ndio.
Huyu kijana kiukweli kosa alomfanyia huyu. Kama raita angelifanyia mimi. Labda mimi sio Chachamura ndio tokea huko Musoma. Aro ningefanya kitu kibaya. Bwana huyu tabia alomletea mwenzie. Ili bwana kitendo alichomfanyia mwenzie. Yaani huu unaitwa ni udhalilishaji.
Kafanyaje sasa? Ndio.
Yaani wewe umemfanyia mwenzie vitendo vya ajabu sana.
Kitendo gani?
Cha udhalilishaji wa kijinsia.
Upi tena?
Hebu ongea kijana.
Afande.
Ili jamaa na tabia mbaya. Sinaenda kama pale usiku kwake. Nikaanza kuninyemelea. Nikanipapasa. Nikaanza kutoa dudu lake. Nikagongomeka. Nikadunda. Nikagongomeka tena. Nikadunda.
Ukafanyaje?
Sio nikapakaa mate. Ash. Moja kwa moja.
Hivi kweli salama huko?
Hilo limeshaliwa hilo.
Kiongozi.
Hivi afaumi nani?
Maumivu gani? Mimi mtu wa kijijini nimebamba.
Hujaumia?
Limeshaliwa kiongozi hili. Limeshakuwa bwabwa.
Hebu kaa chini, kaa chini. Kamanda, hebu mwingine tena kwa nomenzio.
Hebu
Afande kidogo tu afande.
Kidogo ingia ndani huko.
mama wewe aro.
Afande.
Unaleta nini hapo?
Tabia za ajabu hizi jamani kweli.
Una tabia za ajabu.
Afande.
Unasikiliza nyimbo, nina ugwadu, nina ugwadu, unataka uletewe ugwadu wanaume.
Tupa ndani wewe.